Tumeanzisha program inaitwa Likizo Time. Ilizinduliwa tarehe 2 mwezi wa 12 na inategemewa kuisha tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa hiyo karibuni sana, na kama sehemu ya uzinduzi wa kampeni ya Likizo Time tumeshirikiana na wadau wenzetu wa utalii kutoa fursa za Watanzania zaidi ya 50 kujishindia nafasi ya kulala bure kwenye hoteli za kitalii zilizoko hapa nchini. Hoteli hizo ambazo tumeshirikiana nao ni Johari Rotana, White Sand Hotel, Seacliff Court ya Dar es Salaam, Mount Royal ya Iringa, Serena Hotels Group, Nyerere National Park Hotel iliyoko Pwani na Polepole Mafia. Lakini tunategemea pia wadau wengine wataendelea kujiunga ili Watanzania wengi wafurahie fursa hii muhimu. Lakini nataka tu niseme ili kushinda fursa hiyo kuna hatua ambayo utabidi uifanye. Hatua ya kwanza ni kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Tanzania Unforgettable na Likizo Time. Kwa hiyo uwafuate na kuwafollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Ya pili, unatakiwa kuposti vitu viwili kampeni sehemu yoyote ya Tanzania ambayo ulifurahi ulipotembelea. Tunajua Watanzania wengi wameshatembelea maeneo mbalimbali, lakini hii inaweza kuwa ni fursa pia kutupa mrejesho sisi kama bodi ya utalii, ni maeneo gani ambayo waliyapenda walipotembelea. Kwenye maelezo ya caption hiyo ya tatu, ueleze ni kwa nini hilo eneo ulilipenda. Lakini la nne ni kuwatag marafiki zako wasiopungua 10 na uwahamasishe kukupigia kura kwa kulike na kucomment kwenye picha yako. Narudia tena, watag marafiki zako wasiopungua 10 na uwahamasishe kukupigia kura kwa kulike na kucomment kwenye picha yako. Ya tano, kurasa za Likizo Time na Tanzania ili tuweze kuona ushiriki wako. Tag kwenye kurasa zetu za Likizo Time na Tanzania Unforgettable ili uweze kushiriki, tuone ushiriki wako. Kwa hiyo hiyo ndio process ya ushindani, na ushindani huu tunautumia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nitarudia tena hizo hatua, maana yake ni vizuri Watanzania waelewe. Kwanza, tutembelee mitandao yetu ya kijamii ya Tanzania Unforgettable na Likizo Time, ufollow kwenye Instagram na Facebook na Twitter. Post vitu viwili ya kampeni na sehemu yote ambayo ulifurahi kutembelea Tanzania. Kwenye caption au kwenye maelezo tuandikie ni eneo gani na kwa nini ulipenda eneo hilo au sehemu hiyo. Watag marafiki zako wasiopungua 10 na wahamasishe kukupigia kura kwa kulike na kucomment kwenye picha yako. La tano, tag kurasa za Likizo Time na Tanzania Unforgettable ili tuweze kuona ushiriki wako. Mshindi atapatikana kwa kuangalia post yenye ushiriki mkubwa kwa maana ya likes na comments. Washindi watatangazwa tarehe 19 na tarehe 26 Disemba 2023 kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Mshindi pamoja na mtu atakayemchagua watapata nafasi kulala kwenye hoteli za kitalii sikukuu ya Christmas, yani tarehe 24 Christmas Eve, na tarehe 25 na tarehe 31 na tarehe 1 mwaka 2024. Nataka niongeze, hii ni fursa. Watu 50 kutoka sehemu mbalimbali Tanzania watapata fursa ya kutembelea vivutio na kulala kwenye mahoteli ya kitalii. Lakini vile vile kampeni hii ina fursa ya kama tulivyo launch mwanzo, inatoa discount. Tumeshirikiana na wadau, tunatoa discount kuanzia 25% mpaka 50%. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa Watanzania kutembelea vivutio vyao. Na narudia tena, tumeanza Christmas na mwaka mpya. Tutaendelea na shughuli hii kwenye matukio mbalimbali, kwa mfano kwenye Eid, kwenye Maulid, sherehe, sikukuu zote za Kitanzania ambazo zipo, tutaendelea kuhamasisha. Kwa hiyo tumeanza, hii ni launch tu, lakini makubwa yanakuja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Gani ambazo wanaweza wakalala, kwa sababu ili tupate ladha na amsha amsha ya kushiriki.
Nimesema mwanzo kuna hoteli karibu 10. Kwanza ni hoteli za Serena Group. Serena Group wana mahoteli nchi nzima kwenye mbuga zetu za wanyama, kusini, kaskazini na maeneo mengine. Johari Rotana tulipo hapa ni hoteli ya 5 star ya viwango vya juu, na watu pia watapata nafasi wakishinda kulala hapa na kujivinjari. Sawa. Hoteli nyingine ni Seacliff Court ya Dar es Salaam, White Sand, Polepole Mafia. Sawa jamani, hizo ni hoteli. Lakini hii kampeni kama nilivyosema, wadau wengine wanaendelea kujitokeza kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea, tutaendelea kuongeza watu wa mahoteli gani wameamua kushirikiana na sisi, lakini hata mbuga zetu mbalimbali. Na hizi mbuga tunazungumzia maeneo yote ya Tanzania, kuanzia kaskazini, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, kwenda Kilwa, kwenda Mafia, kwenda Ruaha National Park, kwenda Saadani na maeneo yote ya vivutio vyetu vya Tanzania.
Ukishinda ni bure kabisa, hamna mambo ya discount.
Ukishinda ni bure. Na labda niweke vizuri, hii package ni bed and breakfast, yani unalala na breakfast. Gharama zingine za chakula, vinywaji unajitegemea. Okay.
Sawa. Jamani, mko tayari
Swali jamani. Lakini labda niseme cha mwisho, nyinyi waandishi wa habari ni watu muhimu sana. Tumieni fursa hii kushindana na kwenda kwenye vivutio, kwa sababu pia mwanze kujua mnapo ripoti hizi taarifa za utalii, muwe na nyinyi mna experience. Yaani ukiishi, seeing and living is believing. Yeah? Ukiweza kukaa na kuona haya maeneo utajua kwamba utalii ni nini. Na labda niseme kitu kimoja, dhana ya utalii Tanzania bado ni ngeni, na kwa muda mrefu watu wamekuwa wakifikiria swala la utalii ni swala la kigeni, watalii kutoka nje, kutoka sijui Marekani, kutoka China, kutoka Uingereza. Lakini watalii hata sisi wa Tanzania ni sehemu ya utalii na ni sehemu ya utalii wa ndani, si ndio jamani? Kwa hiyo tusifikiri kwamba utalii ni watu kutoka nje, hata sisi wa Tanzania ni sehemu ya watalii, na tuanze kubadilisha huo utamaduni. Wakati wa likizo, tembelea vivutio, kaa kwenye sehemu nzuri, una refresh mind, na wala sio jambo la anasa jamani, mfahamu, sio jambo la anasa, ni jambo zuri, una refresh your mind na unaongeza ubunifu, unaongeza urefu pia wa maisha yako.